Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru kwa kuitikia wito wetu sisi kama watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Temeke. Tunaomba mtufikishie huu ujumbe kwa umma wa Watanzania. Mbele yenu mimi naitwa Bi Makungu Mwinjuma Shomari, ni mtumishi wa wilaya ya Temeke. Naam. Lengo letu hasa tumekusudia kuongea yale ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya baada tu ya kuteuliwa na kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo Machi 2021. Naam. Baada ya Mama Samia kuwa rais, ndani ya kipindi kifupi, siku ya Mei Mosi ameweza kuleta nafuu na afueni na faraja kwa watumishi wa Tanzania. Jambo ambalo lilifanya kubwa kwetu sisi Mama Samia Suluhu Hassan ni kile kitendo cha yeye kufuta penalty pamoja na retention kwa wale watumishi wote ambao walikuwa ni wanufaika wa bodi ya mikopo. Hili kwa kweli watumishi wa serikali lilikuwa ni mzigo, lilikuwa linatumiza. Watumishi tulikuwa hatuna raha na penalty pamoja na retention ambayo ilikuwa inatolewa na bodi ya mikopo. Lakini kwa mapenzi mema ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hili ameweza kulifuta. Hivyo iliamsha ari na chachu kwa watumishi wote na kuweza kuchapa kazi vizuri. Na nafikiri mnaona jinsi hali ilivyo, watumishi jinsi tulivyo, tunavyopambana kila siku katika kuwajibika. Si hilo tu, katika kipindi hiki kifupi, mnaona kwamba mama ameweza kupandisha madaraja kwa watumishi. Kwa takriban miaka mitano, watumishi tuliweza kukaa pale pale, hatukuweza kupanda madaraja katika ngazi zetu za mishahara, lakini mama ametuletea faraja, mama ametuletea upendo, mama ametujaza ari watumishi wa Tanzania baada ya kutupandisha madaraja. Kwa upande wa kwetu sisi Temeke, takribani watumishi 4240 wameweza kupanda daraja katika kipindi cha mwaka 2021 na 2022. Na tukizungumzia Tanzania nzima utakuta takriban watumishi zaidi ya 150,000 wameweza kupanda madaraja. Kwa hiyo sasa hii sisi inatupa ari kubwa ya kufanya kazi, tuna hamasa na tuna shauku ya kutimiza na kuliendeleza gurudumu letu la maendeleo hapa Tanzania. Naam, ndugu waandishi wa habari, si hilo tu mama ameweza kulifanya, pia mama vile vile ameweza kuleta ahueni kwa watumishi ambao tayari wapo ndani ya ajira. Mnakumbuka karibuni tu mama hapa ameweza kutangaza ajira mpya zaidi ya 100,000. Hizi ajira mpya zimekwenda katika upande wa afya, upande wa elimu, pamoja na hata kwenye majeshi pia. Na utakumbuka pia kwa zaidi ya miaka mitano hili zoezi liliweza kusimama. Lakini sasa hivi vijana wetu wameweza kutoka vyuoni, wengine wamebahatika, wameweza kupata ajira ya moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kama watumishi tunamshukuru mama kwa kusema asante na kutuongezea nguvu kazi. Kwa hiyo hata utakuta kwamba ile working load inapungua. Kwa hiyo badala ya kufanya kazi muda mrefu sana, lakini sasa hivi angalau tumeweza kuletewa watumishi wapya. Kwa hiyo tunasaidiana katika kazi za kila siku katika kulijenga taifa letu. Katika wilaya ya Temeke tumepata watumishi ajira mpya wapatao 100. Kwa hiyo tunasema asante sana mama, na sisi tunaahidi kukulipa deni hili kwa kufanya kazi kwa weledi na maendeleo bora zaidi. Na si hivyo tu, mbali na ajira mpya, lakini pia vile vile Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kupandisha posho pamoja na nauli za watumishi kwa 100%. Ina maana kama mtu ulikuwa unapata 100,000, sasa hivi posho yako wewe inageuka inakuwa iko 200,000. Jamani, kwa kweli tuna deni kubwa sisi kama watumishi wa serikali kumlipa mama kwa haya mema na mazuri ambayo anayotufanyia.
Naam, na sisi tunaahidi kwamba kama kauli yake inavyosema kwamba kazi iendelee, na sisi tunaahidi kama umma na watumishi wa Tanzania tunasema kwamba tunaendeleza kuifanya kazi na kazi itakuwa bora zaidi. Naam, ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni nafikiri mmeona kuna sintofahamu baada ya mama kutangaza kupandisha mishahara ya watumishi wa umma kwa asilimia 23. Sisi naomba tuzungumze kwamba sisi tumemwelewa sana Mheshimiwa Rais kwa hii asilimia 23, na hasa pia baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kutoa maelezo na kuongelea hili swala, ndugu Kassim Majaliwa, tumelielewa sana kwamba mama yeye amelenga hasa kwa wale watumishi ambao ni kima cha chini, amelenga kuwaboreshea maisha yao, na pia kusiwe na tofauti kubwa sana kati ya watumishi ambao kimishahara wako juu na wale ambao wako chini. Naam, kwa hiyo ni wazi na ni dhahiri kabisa wale wenzetu ambao mishahara yao iko chini wameweza kupandishwa kwa hiyo asilimia 23, na sisi kama watumishi tunasema kwamba tumemwelewa na mama, sisi tuko bega kwa bega, tunakuahidi kukulipa kazi iliyo bora. Na mnakumbuka kwamba katika kipindi hiki baada ya Mama Samia, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, tumepata matatizo mengi sana sana kama nchi na pia vile vile kama dunia. Nafikiri dunia ilikuwa imekumbwa na ugonjwa huu wa uviko. Hatujakaa sawa, pia kuna vita vya Urusi pamoja na Ukraine ambavyo vinaendelea, na hata tunasikia huko kwamba mataifa mengine huko ya wenzetu ambao tayari wameshaendelea bado kuna hali pia ambayo haijakaa vizuri kiuchumi. Lakini kwa sisi mama ameweza kuthubutu na kufanya hayo yote kwa watumishi wa umma. Nafikiri sisi tunamchukulia kama mama ni mfariji na mtu ambaye ana nia njema na sisi watumishi, kwani sisi ndio tunaokwenda kutumikia wale wananchi ambao yeye ndio mwenye dhamana yao kubwa. Kwa hiyo sisi tuko katika hali nzuri na mama tuko na yeye bega kwa bega katika kutoa huduma bora kwa wananchi wenzetu wa Tanzania. Naam. Kwa hiyo utakuta kwamba katika kipindi hiki pamoja na kwamba uchumi umeshuka kidogo hadi kufikia asilimia 4 kutoka ile asilimia 6.9, lakini mama ametufikiria na kutupatia hiyo nyongeza ya mshahara. Kwa hivyo basi tunasema asante sana na tunashukuru kwa huo uthubutu wako. Na pia vile vile tunasema kwamba ni asante mama, tunakushukuru kwa maboresho makubwa ya maslahi ya kwetu sisi watumishi wa umma, na sisi tunaahidi kama tunaahidi kuchapa kazi kwa weledi na kwa vizuri kabisa. Na tunaahidi pia kukuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa bidii zote, kwani umefanya mambo mengi mema na mazuri na kutuboreshea sisi maslahi yetu sisi watumishi.